Huwa mara nyingi sana sina ujasiri sana hasa kuzungumza na jamii ya nyumbani, lakini namuomba Roho Mtakatifu anitumie ili kwa maneno machache basi yatusogeze karibu na yeye.
Amina.
Unajua, huu ni wakati ambao ni rahisi sana kuwa mbali na Yesu. Ni wakati ambapo Yesu humwelewi vizuri. Ni wakati ambapo Martha na Mariamu walipomwona Yesu walitamani kumrarua. Kwa hiyo ni wakati ambao unahitaji sana nguvu ya Yesu. Na hivyo pata tu nafasi utulie kabisa. Ikiwezekana kama kuna stori zinaendelea zinaweza zikatulia kidogo. Huenda labda zile ambazo watu wako mbali, lakini kama uko karibu hapa basi unaweza kutulia tu ili tujifunze kidogo, tusikie Yesu anasema nini.
Amina.
Mti au ua lolote au mbegu yoyote inapoota huwa haina sauti. Mti unapopanda, unapochipua huwa hauna nini? Hauna sauti. Unamwagiliwa, unakuwa, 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 unazaa matunda, watu wanakula matunda vizuri, unakuwa vizuri. Lakini huwa mti unapoanguka una sauti. Wakati mti unakuwa hauna nini? Hauna sauti. Lakini wakati ambapo mti unakatika ama wakati ambapo mti unaanguka, kunakuwa na kishindo na kunakuwa na sauti kubwa. Na hivi ndivyo ambavyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Wakati tunapokuwa huenda hatuna sauti kubwa sana kuliko wakati tunapoondoka. Lakini katika nyakati hizo zote bado Mungu ameahidi kwamba yuko pamoja nasi. Na atukuzwe Mungu wa mbinguni kwa sababu anasema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega.
Amina.
Anasema kwamba yeye ni mwanzo na pia yeye ni mwisho. Kabla ya kitu chochote kuwapo, kabla ya mimi kuwepo, kabla ya wewe kuwepo, kabla ya mzazi wako kuwepo, kabla ya kiongozi wa ukoo kuwepo, kabla ya Adam kuwepo, Yesu alikuwepo.
Amen.
Kabla ya malaika wote kuwepo, Yesu Kristo alikuwepo. Na kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, anasema ya kwamba anautambua mwisho kutoka mwanzo na anautambua mwanzo akiwa mwisho. Kwa lugha nyingine anasema ya kwamba unapoona nimemaliza kitu ama unapoona nimeanza kitu, jua nilishakimaliza. Ayubu anasema ya kwamba siku zetu zote, sura Daudi katika 139 ya Zaburi anasema ya kwamba siku zetu zote zote zimepita mbele ya uso wa Bwana. Zote, kabla haijaja siku hata ngapi? Hata moja. Kabla haijatokea siku hata moja, siku zetu zote zimepita mbele za Bwana. Unajua tuna Mungu ambaye anatujua sana. Na tunaweza tukafungua Biblia zetu wale wenye simu, maana sioni wale ambao tumeshika, maana ya kwangu mwenyewe natumia kwenye simu. Fungua kitabu cha Marko sura ya 4. Sijui ni kwa nini wajomba zangu wameniomba nitoe somo la jioni. Nilikuwa sina nguvu, lakini basi wakanisihi sana, wakasema anko, tunataka uzungumze. Kwa hiyo basi Mungu ameongoza hapa. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35. Fungu la kwanza nitasoma katika Biblia ya kawaida ya Kimvita, Lakini mafungu mengine nitasoma katika Biblia inayoitwa Biblia Habari Njema. Fungu la 35 anasema, siku ile kulipokuwa jioni. Siku ile kulipokuwa namna gani? Jioni. Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Viki akajitiao. Siku ile ilipokuwa nini?
Jioni.
Jioni. Unajua Biblia zetu watu tunazisoma sana kisanii. Kwa haraka na maanisha. Hili neno jioni lina maana kubwa sana. Kila mtu kwenye maisha yake ana jioni. Kila mtu kwenye maisha yake ana nini?
Ana jioni.
Kama ambavyo kila mtu kwenye maisha yake ana asubuhi, ndivyo ambavyo kila mtu ana kitu gani? Ana jioni. Wengine tuko mchana, wengine wako asubuhi, wengine wako saa 9 mchana alasiri. Lakini kila mtu ana jioni. Na siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke wapi?
Mpaka ng'ambo.
Na tuvuke ng'ambo. Kwa hiyo kauli ya Yesu haijasema tuanze. Biblia inasema Yesu anasema na tuvuke wapi? Ng'ambo. Kwa lugha nyingine, kauli ya Yesu imemaliza safari. Haijasema tujaribu kuvuka ng'ambo. Imesema na tuvuke wapi? Ng'ambo. Yesu amemaliza. Na tuvuke ng'ambo. Safari ikaanza. Fungu la 36, basi wakauacha hapa sasa natumia Biblia Habari Njema. Anasema basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Vile vile mashua zingine zilimfuata. Sasa tuwe taratibu. Katika huu fukwe kulikuwa na mashua nyingi. Tuko pamoja? Lakini wakamchukua Yesu kwenye mashua aliyokuwamo. Kwa hiyo wakachukua mashua moja ndiyo waliosafiri nayo wakiwa na Yesu ndani. Safari ikaanza. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Mashua zingine hazizungumziwi, nazo ziko juu ya maji, nazo zinasafiri juu ya maji, lakini ile tu aliyokuwamo Yesu ndio ikapigwa na tufani. Sijui kama tuko pamoja. Ile tu ambayo Yesu na wanafunzi wake walikuwamo ndiyo ambayo ikapigwa na dhoruba. Na Biblia imezungumza wazi, sio dhoruba ya kawaida, imesema dhoruba kali. Unajua, mnapokuwa na Yesu kwenye maisha ndiyo wakati wa kukutana na dhoruba kali. Vyombo vingine ni rahisi kuona watu wengine ambao hawamwamini Yesu kama wewe, lakini wanaishi maisha mustarehe, hana shida. Lakini wewe unayemwamini Yesu ndio unapitia maradhi. Wewe unayemwamini Yesu ndiye ambaye ndoa yako ina misukosuko. Wewe unayemwamini Yesu ndiye ambaye ndugu na marafiki wanakusimanga. Wewe unayemwamini Yesu, wewe ambaye Yesu yupo kwenye chombo chako, ndiye ambaye dhoruba inakuja kali. Sasa utajiuliza, kipi bora? Kuendelea kusafiri na mashua ya Yesu au kwenda kwenye mashua ambayo Yesu hayupo? Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Safari inaendelea. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Je, hujali kwamba uchumi wangu unadidimia?
Mbona ninasali kila Sabato? Mbona ninakwenda kanisani kila Jumapili? Kwa wale watu wa Jumapili, Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona ninaenda msikitini kuswali kila Ijumaa? Lakini Mungu, mbona napitia uzoefu kama huu? Wakaenda kumwamsha Yesu, wakamwambia, mbona unaonekana kana kwamba hujali hiki tunachokipitia, mbona kana kwamba hakikugusi, yaani umelala kabisa. Yesu akasema, akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa, akasema, kimya, tulia. Hapo hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Sasa nisikilize maneno machache, na mimi Biblia yangu naweka mkononi. Jambo la kwanza, unapomwamini Yesu, tarajia kukutana na dhoruba kali. Jambo la pili, Yesu anajali hata kama anaonekana amenyamaza,
Amen.
hata kama anaonekana hazungumzi kabisa, hata kama unapitia uzoefu wa kuchomwa na mwiba, kuchomwa na mkuki mkali, kuchomwa na maumivu mazito, Yesu yuko pale. Halafu jambo la mwisho, Yesu hawezi kuzama. Yesu hawezi kuzama. Huwa nikifundisha hili huwa nawaambia watu ya kwamba hata kama wanafunzi wa Yesu wasingeenda kumwamsha, hata kama wasingepiga kelele, hata kama wasingeenda na kumsumbua na kumtikisa na kusema, Bwana, mbona kana kwamba hujali, mbona kana kwamba tunaangamia lakini umenyamaza. Hata kama wangenyamaza kimya, maana Biblia inasema ya kwamba chombo chao kikaanza kujaa maji, lakini hata kama kingejaa kikajaa na kupitiliza, chombo chao kisingezama, kwa sababu Yesu aliyeyaumba maji hawezi kuzamishwa na maji.
Amen.
Hata katika wakati huu, wakati wa huzuni kubwa, Yesu yupo kwenye chombo hiki. Yesu yupo kwenye jamii hii.
Amina.
Yesu anapita na sisi kwenye dhoruba hii, kwenye tufani hii kali. Unajua haiwezi kuelezeka, eh? Si unaelewa? Lakini Yesu yupo hapo hapo, hapa hapa, kwenye machozi Yesu yupo. Alafu kwa sababu alisema na tuvuke ng'ambo, unakumbuka tulipoanza fungu la 35, Biblia inasema kwamba kulipokuwa jioni akawaambia na tuvuke wapi?
Ng'ambo.
Na tuvuke ng'ambo. Kauli ya Yesu sio ya uongo. Unajua kwa nini Yesu hawezi kuwa muongo? Yesu hawezi kuwa muongo kwa sababu anachosema kinakuwa. Mwanzo sura ya kwanza alisema na iwe nuru, ikawa nini? Kwa hiyo hawezi kudanganya akisema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe, akisema ya kwamba tunavuka ng'ambo, hata tufani ije kali kiasi gani, neno lake ni la kweli.
Amina.
Maana alishasema na tuvuke wapi?
Ng'ambo.
Ng'ambo. Hata kama kuna tufani, alishamaliza kwa kusema na tuvuke wapi?
Ng'ambo.
Ng'ambo. Ng'ambo inavukwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna tufani kali kiasi gani, hata Kama katika maisha haya tunapitia uzoefu wa huzuni kiasi gani, maadam amesema, maadam ametamka mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, maadam Yesu ametamka mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote kusema kwamba na tuvuke ng'ambo, hakika tutavuka ng'ambo. Tena tutavuka ng'ambo kwa ushindi.
Amen.
Jioni leo nataka niwatie moyo watu wa Mungu, ndugu zangu,
Mm.
dada zangu, shangazi zangu, wajomba zangu, nimeikazia. Nataka niwatie moyo,
Mm.
tutavuka ng'ambo.
Amen.
Yesu yuko na sisi.
Amen.
Hata shangazi yangu mpendwa, najua huenda hii sauti anaweza akawa anaisikia. Tutavuka ng'ambo.
Amen.
Yesu yuko kwenye hiki chombo, hatutazama.
Amen.
Na wacha niwaambieni kitu, ankoli amemaliza kazi. Narudia tena, mjomba ile amemaliza nini? Amemaliza. Na ngoja niwaambieni siri sasa kwa taarifa yenu. Si huwa mtu akipumzika huwa ni rahisi sana kuanza kusema madhaifu yake, si ndio? Oh, alikuwa hivi. Oh, alikuwa hivi. Nataka niwape habari hii. Amemaliza kazi. Alafu amepumzika. Unajua hajapotea milele. Amepumzika. Mimi na wewe ndio ambao hatujamaliza kazi. Sasa tunatakiwa tujipange.
Mm.
Ili na sisi, Biblia inasema kulipokuwa jioni.
Mm.
Hivi tuko pamoja? Kulipokuwa namna gani?
Jioni.
Jioni. Ili na wewe jioni yako ikija, ujue imekuja kwa staili gani.
Amen.
Jioni ya leo Bwana na awe faraja yetu.
Amen.
Huenda maneno yangu hayana nguvu sana ya kufanya uache kulia. Na hili ngoja nitangaze, yeyote anayejisikia kulia alie. Maana kuna ile tabia kwenye misiba ya kuambia watu shigani kulia. Mtanisamehe lakini mtanisamehe. Kulia ni dawa. Hata kama ni mwanaume, tafuta mahali, kama kulia hadharani ni ngumu, nenda jifiche mahali ulie, ili usije ukajitengenezea maradhi. Lakini katika huko kulia usipoteze tumaini,
Mm.
maana yeye jioni yake imefika.
Mm. Amen.
Na ngoja nikwambie, kulipokuwa jioni katika Biblia ile, Yesu akiwa na wanafunzi wake, ile jioni yenye tufani, Yesu aliichagua kuwa na wanafunzi wake.
Amen.
Na nitangaze hili ya kwamba hata katika jioni hii tunayoipitia, Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
Yuko pamoja nasi akitufariji. Yuko pamoja nasi akitutia moyo. Yuko pamoja nasi akitukumbusha, akitukumbushia, akitukumbatia, akitusaidia, akituambia ya kwamba msiogope, tutavuka ng'ambo pamoja.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na siku moja baada ya kuvuka ng'ambo, yaani Bwana asifiwe.
Mm.
Baada ya kuvuka ng'ambo, unajua kuna saa nashukiwa na roho ya Pentecost. Baada ya kuvuka ng'ambo, haya yote hayatakuwepo tena.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba tumeandaliwa mji.
Mm.
Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike.
Mm.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini nani?
Mungu na mimi
Niaminini na nyumbani mwa Baba yangu kuna kitu gani?
makao mengi.
Kuna makao, alafu si kidogo.
Mm.
Si kidogo, kuna makao namna gani?
Mengi.
Mengi, mengi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu na wewe.
Mm.
Na huko tunaambiwa ya kwamba hapatakuwa na giza tena, maana huko Yesu Kristo peke yake ndiye nuru.
Mm. Amen. Amen.
Hapatakuwa na jioni, hapatakuwa na asubuhi, patakuwa ni nuru wakati wote. Watu fulani mpaka najiuliza hivi, hata ile fungu linalosema sabato hapa sabato, tutapimaje sabato kama hakuna giza? Utapimaje sabato kama hakuna giza? Ngoja nikwambie, lengo langu nataka uhamishe mawazo yako, peleka tafakari yako kwa Yesu. Tamani kufika katika mji ule, tamani kufika mahali ambapo haya yote hayatakuwapo tena, mahali ambapo tumeandaliwa, mahali ambapo Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi kama ambavyo yupo leo pamoja nasi. Biblia inasema ya kwamba tutaishi pamoja naye milele na milele. Huyo ni Bwana wetu, huyo ni Mungu wako, huyo ni Mungu wangu, huyo ni muumbaji wangu, huyo ni Mwokozi wangu, huyo ni Mwokozi wako. Aweza kukuokoa, aweza kukuokoa, aweza kukusaidia, aweza kukuvusha ng'ambo salama. Tusimame. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja
Rafiki yana pamoja pamoja
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu
wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe.
na wewe. Tutapita msimu huu pamoja na Yesu.
Amina.
Dhoruba hii tutavuka pamoja na Yesu.
Mm.
Kwa hiyo hatuna mashaka, pamoja na Yesu tutavuka ng'ambo.
Amina. Mm.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, huenda kuna mtu ujumbe huu hajauelewa kabisa, msaidie.
Mm.
Lakini huenda kuna mtu ameuelewa, naye umsaidie ujumbe huu uwe na nguvu.
Mm.
Achilia faraja ya pekee kwenye maisha yetu katika msimu huu usiozoeleka.
Mm.
Tunakusihi kwa ajili ya faraja kutoka mbinguni.
Amina.
Nyesha mvua ya faraja pale mbinguni, katika kisima cha faraja.
Mm.
Kwa nini malaika wako mmoja asichote na kumwaga kwetu faraja kutoka mbinguni?
Mm. Amina.
Na utusaidie kukuona wewe katika tufani hii, katika jioni hii, utusaidie kukuona wewe.
Mm.
Roho wako Mtakatifu atutie moyo kwa namna ya pekee. Bibi yetu mbariki, mbariki sana, msaidie sana, mtie moyo kama ulivyompigania zamani, kama ulivyokuwa pamoja naye katika magumu na mazito mengi.
Mm. Mm. Mm.
Mshikilie, mpiganie kwa namna ya pekee, alafu afya yake ibaki salama.
Mm. Amina. Mm.
Lakini yuko shangazi yangu ambaye ameachwa. Baba, nina uhakika ya kwamba wewe hujamwacha.
Mm.
Ninakuomba kwa namna ya pekee ukamsaidie, umshikilie kwa namna ya pekee, mtie moyo.
Amina. Mm.
Huenda maneno ya watu hayafanyi kazi kabisa, huu wakati ni mzito, lakini Yesu Kristo, wewe ukawe mfariji wake.
Mm.
Watoto tunawaombea.
Amina.
Wanapitia uzoefu ambao sio mzuri. Tunawaombea wabariki, wasaidie, wafariji, wapiganie, wafunike katika msimu huu. Oh Baba mbinguni, wajomba zangu, ndugu zangu, wasaidie. Jamii hii yote, karibia yote ni ndugu. Ninaomba utufariji kwa namna ya pekee. Tusaidie kuamini ya kwamba ulisema tutavuka ng'ambo. Tusaidie tuvuke pamoja na wewe. Tufani isije ikatuondoa katika boti. Tuendelee kukutumaini, maana umetuandalia mji, mji ambao haya yote hayatakuwepo. Katika wakati huu hamisha mawazo yetu yapeleke kwenye mji ule, mahali ambapo haya yote yatakuwa historia. Tunakushangilia na tunakushukuru, maana neema yako ni kubwa. Katika tukio hili kuna watu watasamehewa dhambi. Katika tukio hili kuna watu wataponywa. Katika tukio hili kuna watu maisha yao yatageuzwa kwako. Andaa mioyo ya watoto wako kukupokea katika mioyo yao na kutembea pamoja na wewe, maana ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.